Bwana, kuna swali moja hivi waga naulizwaga sana na watu wengi, hasa ninapoelezea kuhusu crypto, ninapoelezea kuhusu crypto coin na kila kitu, wanaulizaga hili swali. Sasa mimi kwa namna gani naweza kununua hizo coin na kwa namna gani naweza nikauza hizo coin nipate pesa ya kawaida? Yes, hilo swali naulizwaga sana, na leo ninayo majibu yake hapa. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Hili linajulikana na linaeleweka kwamba crypto ni pesa na ni digital money na zinatumika kulipia baadhi ya vitu kwa duniani na nani, lakini bado haijawa adapted na kwenye kila huduma. Kwa hiyo kuna sehemu lazima mtu kama anamiliki crypto na lazima utahitaji kuwa na pesa za kawaida ili ulipie hiyo huduma, ulipie kwa kitu. Kwa hiyo sio kila sehemu unaweza ukalipia kwa crypto zako. Kwa hiyo hapo ndo unapokuja kwamba lazima uuze hizo crypto upate pesa ya kawaida, ulipie huduma yako iko kitu unachotaka kununua. Au vile vile ukitaka kununua crypto kwa sasa hivi lazima uwe na pesa ya kawaida ndo utanunua ili upate crypto. Sasa unazipataje? Yes, ndo maana Binance wanaanzisha kitu kinaitwa P2P. P2P trading maana yake ni personal to personal trading. Yeah, P2P ni huduma ya Binance ambayo unaweza kununua au kuuza crypto zako kwa usalama na kwa agent wa uhakika, kwa sababu katikati kulitokea scammers wengi, watu wengi walitapeliwa, watu wengi walikuwa wanaibiwa na agents wanaotaka kununua crypto au wanapouza crypto. Kwa ndio Binance wakaanzisha kitu kinaitwa P2P trading kwa ajili ya kununua na kuuza crypto zako kwa usalama zaidi. Sasa nataka nikuelezee in detail kwenye exchange ya Binance P2P ipo wapi na unawezaje kununua au kuuza crypto zako. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Sasa ukishaingia kwenye Binance yako, ili uweze kupata crypto kwa pesa yako ya kawaida, yani fiat money, au uweze kupata pesa ya kawaida kutoka kwenye crypto, nikwambia kuna takiwa utumie P2P, yani personal to personal trading. Mimi kwa mfano mimi nimeweka shortcut. Ukiangalia hapo kwenye screen hapo naiona shortcut hapo ya P2P. Lakini kwa vile wewe ukifungua app yako haitakuwa na hii shortcut. Kwa hiyo unachotaka kufanya, una enda uangalia huko chini, kuna sehemu imeandikwa market, kuna sehemu imeandikwa trade, kuna sehemu imeandikwa futures, kuna sehemu imeandikwa asset. Ubonyeza hapo palipoandikwa asset. Unaona? Ukishabonyeza hapo palipoandikwa asset, nenda hapa juu, soma hapa juu sehemu imeandikwa funding. Yes, soma hapo, ukiona nani yako imeandikwa funding, bonyeza hapo kwenye funding. Ukishafika hapo kwenye funding, maana funding account yako itakiwa hapo iwe na hizo crypto unazotaka kuziuza, au sasa kama wewe ndo unaenda kununua, maana yake wewe unatakiwa u add fund. Si unanielewa? Unatakiwa u add fund. Na unaona hapo kuna hiyo nani ya njano hapo imeandikwa add fund. Utabonyeza. Kisha bonyeza hapo kuna on chain, kuna via Binance Pay, kuna buy with Tanzania shillings, kuna P2P trading. Hiyo on chain maana yake kama unanunua labda mtu anakutumia direct na wallet address, labda kuna wakala ushaongea naye, lakini mimi nitakufundisha leo ni P2P. Hiyo receiving by Binance Pay na yenyewe na namna yake, na hii buy with Tanzania shillings na yenyewe nani. Sasa P2P trading watu zako utabonyeza hapo imeandikwa P2P trading, kisha bonyeza hapa. Wewe itakuwa kwako itakuwa mpya, kwa hiyo kuna vitu utaambiwa uwe una accept una nini una clear, lakini mimi sikuwa nishatumia, siulizwi chochote hapa. Mimi kwangu itakuja kama hivi, na ya kwako wewe unaona hapo pameandikwa hapa juu, palipoandikwa hapa, palipoandikwa TZS, patakuwa pameandikwa hata USD. Kwa hiyo utatakiwa ubadilishe weke TZS. Ukishaweka TZS utaona hawa mawakala ambao ni wa Tanzania, ambao sio Tanzania, ambao wanauza kwa T-shillings. Kwa hiyo inawezekana ni wa Tanzania au watu wote ambao wanaweza kukutumia wewe pesa ambayo ni T-shillings. Lakini mara nyingi wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo unaona hizi hapa ndo bei za nini za USDT kwa leo. Kwa unataka kununua crypto ambayo ni USDT, utanunua labda kwa wakala huko, kwa wakala huko. Labda utaki kununua USDT, unataka labda ununue direct, labda ununue Bitcoin, unaona watu wanauza hizi hapa. Bei zake ndo hizi hapa.
Labda unataka kununue USDC, bei zake na zenyewe zipo. Labda unataka ununue BNB na yenyewe utakuta maana ni yao haya hapa. Kwa hiyo ni crypto tofauti, lakini mimi recommended nitakushauri ununue USDT. Afu ukishanunua USDT utaenda spot trade, uta change kulingana na coin unayotaka nyingine, kwa sababu ndio simple, ndio rahisi zaidi kuliko kununua hizo nyingine, kwa sababu zenyewe unaona hata ads zenyewe ni chache na nini na nini na vitu vingi. Kwa hapo ndio kufanya nini? Hapo ni kununua. Sasa kwa mfano labda wewe unazo unataka kusell, yes, yani kuziuza, unaona hapo imeandikwa sell, ukibonyeza hapo inakubadilishia. Sasa hapa mimi kwa mfano ninazo nataka kuuza, mawakala ndo hawa. Kwa hiyo una click sell, unafuata tu procedure hizo hapo, unauza. Hapa ukitaka kununua, una hela yako ya kawaida unataka kununua upate crypto, unanunua kwa jamaa. Unabonyeza tu buy, unafuata process hapo, unanunua. Ukitaka una crypto zako unataka ziwe pesa za kawaida, unakuja hapo na sell. Simple kabisa. Afu ni haraka na ni salama. Hivi ndo mimi huwaga natumia au na change pesa ya kawaida kwa crypto au crypto kwa pesa ya kawaida. Tunatumiaga hapa. Ni simple zaidi. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi wewe jitahidi tu kujua kwamba ipo kwenye funding hapa, unakuja uta add fund au ukitaka kwamba kusell haraka haraka unakuja tu kubonyeza percent, ukibonyeza send itakuleta tu pap upande wa sell. Hivyo na kuleta hela hapa kwenye funding wallet utabonyeza hapa transfer. Unakuta hela zako zipo spot. Mfano mimi naona hapa spot, kuna spot wallet na USDC 23. Kwa nikiclick hapa nikiconfirm transfer nazileta hapa hizo USDC 23, unaona. Kwa hiyo nikaziuza hapa au vyovyote. Nikitaka kuzirudisha pale nani, nina change tu hapa funding to spot wallet na click nazirudisha na kwa nimemaliza. Kwa hivyo ndo tunavyofanya na ni simple sana. Usiwe unahangaika hangaika. Fanya hivi.